Hiyo mechi Yanga kuelekea katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nadhani watu wengi wanasubiri surprise ya magoli mengi, magoli ya mama na vitu kama hivyo, lakini Yanga kwenda hatua ya makundi, here we go.
Ndiyo,
Nadhani kama ni tatizo, ni approach ya mwalimu. Mwalimu anapocheza ugenini, ndugu yangu, akili yake haitarget hata kwenda kutafuta matokeo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Azuie vizuri, apate suluhu, asubiri kwenye mchezo wa marejeano. Kwa hiyo approach ya mwalimu wa Simba Fadlu ilikuwa ni nzuri.
ndiyo,
Au ambao wanalaumu Simba kutokupiga shoot on target, naona tu ni watu ambao hawajui mpira au labda ni mtu ameamua tu kubase kwenye ushabiki, lakini ukiutoa tu ushabiki, Fadlu alifanikiwa kwa sababu tulijua Chamalone ameugusa mpira, lakini baadaye kupata hizo video za marejeo, nadhani it's a clear penalty, na kama kungekuwa na VAR nadhani pia ingekuwa ni penalty.
ndiyo, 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 ndiyo. Kuhusiana na hili swala la Mabululu, clinical finisher anayetokea kule Al Ahli Tripoli kuonekana kushindwa kuscore magoli yake, na mashabiki wa Simba wanasema kwamba ni mchezaji wa kawaida sana na hatakuwa na madhara yoyote hata wakicheza pale Benjamin Mkapa. Kwa maoni yako unaweza ukazungumzia vipi kuhusiana na hili swala?
Hauwezi ukamu underrate mchezaji kwa mechi moja. Kwanza hiyo mechi ambayo unasema hakuna kitu, ndio mechi ambayo unawasifia mabeki wako kwa kufanya kazi kubwa ya kuzuia mipira.
Ndio, ndio,
Chamalone akiibuka shujaa, Hamza pia akiibuka shujaa.
ndio,
Sasa unasema vipi Mabululu sio striker wa kusumbua safu yako ya ulinzi? Nadhani ni mchezaji ambaye namba moja wa kuchungwa pale Al Ahli Tripoli, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonyesha kwanza analitaka goli kwenye mchezo ule wa Libya pale tumeona amepata attempts mara kibao na baadhi ya watu wameibuka mashujaa kwenye kuokoa hiyo michomo. Kwa kwangu mimi bado naamini ndio mtu pekee kama anaweza akawafanya Simba asiende katika hatua ya makundi.
ndio, ndio,
Timu nzima kama Al Ahli Tripoli sidhani kama wana ubora kushinda timu ya Simba.
ndio,
Ukiangalia ile mechi hauwezi ukawalaumu Simba kwa sababu timu nyingi sana barani Afrika zinakuwa na approach kwanza ya kujizuia ugenini na kuja kushambulia nyumbani.
ndio, ndio,
Kwa kwangu mimi nadhani kama Simba watafanikiwa kumdhibiti tena Mabululu, wanaweza wakafanikiwa kwenda katika hatua ya makundi, kwa sababu ndio mwiba mchungu pale Al Ahli Tripoli kushinda wachezaji wengine.
ndio, ndio,
Kikubwa tuombe uzima na hiyo siku ifike tu, lakini kama atakuwa kwenye fomu yake, kama atashindwa kumzuia kama alivyomzuia kule nyumbani kwao, nadhani ndio mtu pekee anaweza akawateketeza na kuwaumiza vibaya mno.
ndio, ndio,
Yaani huwezi ukasema yule mshambuliaji ni mbaya, amecheza AFCON anaonekana amefungia Angola magoli.
ndio, ndio,
Angola tunasema ni kibonde kwenye hizi timu za Afrika, lakini alikuwa na score.
ndio,
Angola imefungwa 4-1, lakini hilo moja akafunga yeye. Hata kwenye mechi iliyopita attempt karibu zote za Al Ahli Tripoli amezifanya Mabululu.
Kabisa,
Sasa leo hii unasema vipi sio mchezaji wa kutisha wala humuogopi? Nadhani hata kocha mwenyewe wa Simba anajua strengths na weakness za Mabululu kwenye mchezo huo, na atampangia mipango kazi ya kwenda kumdhibiti asipate space za kufunga na hata kwenye kupiga mashuti ya mbali yuko vizuri.
ndio, ndio, ndio,
Kwa nadhani katika kitu cha kwanza ambacho kinaenda kuwa coach wiki hii kabla ya mchezo ule wa dimba unaochezeka pale dimba la Benjamin William Mkapa, nadhani itakuwa ni kumstop kwanza Mabululu, then kuja kutafuta mipango mingine ya timu kutafuta matokeo ya ushindi ili kwenda katika hatua ya group stage.
ndio, ndio, ndio. Na kuhusiana na swala la Young Africans mechi yao kule Zanzibar, unafikiri maoni yako kuhusiana na hiyo mechi, Young Africans performance yake itakuwa tofauti vipi kutokana na mechi ya kwanza tuliona walishinda goli 1-0, na mechi itakayofuata kwa mapendekezo yako unaona itakuwa vipi kwa Young Africans?
Sidhani kama ni story tena Yanga kumfunga CBE na kwenda katika hatua ya makundi. Nadhani watu wengi wanasubiri kuona idadi ya magoli itakuwa mangapi.
Ndio, ndio,
Kutoka kuongelea mchezo ambao tumeucheza pale Ethiopia, watu wengi sana walikuwa wana doubt kuliko kushukuru.
ndio,
Unajua zamani Yanga ilikuwa ikishinda away inakuwa ni jambo kubwa la kushtua.
ndio, ndio,
Sasa siku hizi Yanga inashinda away bado watu wanalalamika magoli ni machache. Hii inakuonyesha improvement kubwa ndani ya kikosi cha Yanga.
ndio, ndio,
Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo kama Yanga atafanikiwa kufunga magoli mengi itakuwa jambo la kheri zaidi, kwa sababu kwenda hatua ya makundi ni jambo ambalo linasubiriwa tu, muda ufike, watu wacheze waende katika hatua ya makundi.
ndio, ndio,
Na sidhani kama kuna mtu yoyote au mwandishi yoyote au shabiki yoyote ana mashaka na hiyo mechi Yanga kuelekea katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
ndio,
Nadhani watu wengi wanasubiri surprise ya magoli mengi, magoli ya mama na vitu kama hivyo, lakini Yanga kwenda hatua ya makundi, here we go, kwa sababu tayari tuna goli moja away.
ndio,
Aina ya wapinzani ambao tunacheza nao kwao wameshindwa tu kushambulia kwa nyakati kibao, lakini sasa unakaa unajiuliza sasa watakuja kushambulia hapa kwetu katika dimba la Amani Complex?
ndio, ndio, ndio,
Ni jibu tu ni jepesi, hapana. Kwa nadhani ni mechi ambayo Yanga tunaenda kutafuta magoli kwa sababu karibu 80% ya kwenda group stage tunayo na tunatamba nayo.
ndio, ndio,
Kwa hiyo nadhani acha tusubiri kuona nini kitatokea katika dimba la New Amani Complex, lakini ninachoamini Yanga anaenda kushinda magoli zaidi ya mawili kwa sababu mpango mkakati tena sio kushinda, kushinda magoli mengi.
ndio, ndio.
Na kwa upande wako maoni ya kuhusiana na klabu ya Simba, mchezo ambao ulikwisha kupigwa pale Libya, tuliona shot on target hakuna kabisa. Unafikiri ni nini tatizo inaikumba kikosi cha Simba Sports Club?
Sidhani kama ni tatizo, ni approach ya mwalimu. Mwalimu anapocheza ugenini, ndugu yangu, akili yake haitarget hata kwenda kutafuta matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Azuie vizuri, apate suluhu, asubiri kwenye mchezo wa marejeano. Kwa hiyo approach ya mwalimu wa Simba Fadlu ilikuwa ni nzuri na uzuri pia hakufungwa, kwa mechi imetamatika kwa 0-0.
Ndio. Ndio.
Kwa nadhani hao ambao wanadai shoot on target na shoot on goals zingeweza kuwa shoot on target 10, la kama hamna goli ndio 0-0.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pengine usiangalie shoot on target sijui zilikuwa hamna, sijui zilikuwepo.
Ndio.
Angalia Simba walipata alama, walipata alama moja kupata away kwenye mechi kama ile, mazingira kama ile, mashabiki dakika zote 90 wanashangilia.
Ndio.
Sio jambo dogo kwangu mimi, au ambao wanalaumu Simba kutokupiga shoot on target.
Ndio. Ndio.
Naona tu ni watu ambao hawajui mpira au labda ni mtu ameamua tu kubase kwenye ushabiki, lakini ukiutoa tu ushabiki, Fadlu alifanikiwa kwa sababu unapozuia usifungwe ugenini, unakuja na mpango mkakati wa kushinda nyumbani kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo mashoot on target yasikuchanganye. Kuna kipindi Barcelona wanapiga shoot on target hata 20.
Ndio.
Anatokea huko Verona asipofahamika, amepiga moja limezaa goli, mechi imeisha 1-0.
Ndio.
Sasa kama hujapata goli hata shoot on target hazina faida kwenye mpira wa miguu.
Na tukizungumzia kuhusiana na lile swala la mashabiki wa Al Ahli Tripoli kuleta vurugu za hapa na pale, inasemekana Aishi Manula kule changamoto hapa na hapa. Unafikiri kwamba CAF atachukulia kwa uzito kiasi gani ile swala?
Nadhani hizi ni mindset za Waarabu.
Ndio.
Wanaweza wasikupige lakini wakakufanyia fujo isiyoumiza, si ndio?
Ndio.
Kwa nadhani Simba wa focus tu kwenye mchezo wao hapa marejeano hapa nyumbani katika dimba la Mkapa kuliko kufocus na hivyo.
Ndio. Ndio.
CAF ndio wenye maamuzi. Kama wameona kuna kitu na makamishna wao wa usalama waliwatuma kwenye mchezo ule, watawapelekea ripoti kilichokuwa kimetokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba kama Simba wana focus kwenye mechi inayokuja. Sidhani kama ukifocus na CAF. Ushaona mara kibao, sio mara ya kwanza Waarabu kumfanyia mgeni fujo.
Ndio.
Washafanya mara kibao. Yanga tena tumekutana na fujo kama hiyo kwenye mechi ya finali CAF Confederation.
Ndio.
Majibu nadhani uliyaona CAF walisema vipi.
Ndio.
Kwa acha tusubiri CAF tuone wataamua nini, lakini focus kama nchi iwe katika kufuzu kwenda katika hatua ya makundi. Simba wafuzu, Yanga tufuzu, maisha mengine yaendelea.
Ndio. Ndio.
Hiyo kwa sababu Manula hajafa, hakuna mshabiki ambaye ameumizwa, hakuna mchezaji ambaye amerudi Tanzania na majeraha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ahmed Ally juzi ametuambia hali ni fresh. Nadhani tusubiri mechi itakuwaje. Hayo ni maamuzi ya CAF kwamba Waarabu wamempiga Simba, sio Waarabu wamefanya fujo, wamemuumiza Manula.
Ndio.
Ni mambo ambayo tu kwenye ni kama kukutoa kwenye focus. Wewe uende kwenye mechi yako ya nyumbani unawaza Waarabu watapewa adhabu gani wakati una mechi ambayo ukishinda unaenda katika hatua ya makundi na mambo mengine yanakuja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nadhani focus kubwa ni kwenye hizo mechi. Hayo matukio yapo tu kwenye mpira wa Afrika. Hayajaanza leo, jana na yataendelea kuwepo hata msimu kesho.
Ndio.
Utayasikia tu haya yanajitokeza. Ni sehemu tu ya mpira wa Afrika, soka kivyetu vyetu. Kwa hiyo hilo swala lisikutie walakini au mashaka. Manula tumemuona amerudi yuko salama. Sasa unaposema amepigwa labda atamisi mchezo, huo unakuwa ni uongo.
Ndio.
Ni jambo la kawaida sana kwenye mpira wa Afrika.
Swala la mwisho kabisa, swali letu la mwisho ni kuhusiana na tackling ambayo alikwisha kuifanya Che Malone dhidi ya mchezaji wa Al Ahli Tripoli. Kwa upande wako ile unafikiri ingeweza kuwa ni penalty kwa upande wa Al Ahli Tripoli ilikuwa nufaisha kupata goli?
Kwa tuliokuwa tunaangalia mpira Azam TV siku ya mechi, wote tulijua Che Malone ameugusa mpira, lakini baadaye kupata hizo video za marejeo, nadhani it's a clear penalty, na kama kungekuwa na VAR nadhani pia ingekuwa ni penalty, lakini kwa sababu kwenye football hakuna inge, ndio ilishatokea mechi imeisha 0-0, ila it was a clear penalty kwa sababu Che Malone alidelay kuja kuchukua mpira, mchezaji tayari alikuwa ashaweka mpira kwenye himaya yake, akakatuliwa, akaanguka.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwenye tafsiri ya mpira wa miguu ile sheria inasema adhabu ikitokea kama ile, adhabu yake ni penalty.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu penalty haikutolewa inshallah, lakini ilikuwa ni clear penalty, lakini kwa sababu ndio upande wetu ambao umefanya makosa haikutolewa, tunashukuru sisi kama taifa.
Ndio.
Tunasema mambo mengine, yani hiyo ni kama una beti fulani hivi, mwamuzi aseme ni penalty au sio penalty.
Ndio.
Na kwa ukweli kwa upande wetu alikuwa upande wetu na akasema sio penalty, mpira uendelee. Kwa kwangu mimi alivyoamua kona nilifurahishwa sana na maamuzi ya mwamuzi. Nadhani sasa huu ndio wakati ambao wanasemaga unapokosea sio kosa, ila kosa kurudia kosa.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama Che Malone anaweza akafanya tackling ya namna ile tena kwenye mashindano haya, kwa sababu ameshachukua ile kama funzo.
Ndio.
Kwa nadhani it's a clear penalty, lakini haikutolewa na tukashukuru sababu haikutolewa.
Ndio. Shukran.
Shukrani sana.